Pale ulipo mpendwa mtazamaji wa An-Nur Media, natumai unatupata kwa uzuri kabisa. Ikiwa ni siku nyingine tena mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha Meza ya Ramadhani. Na hapa tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni yapi ambayo unatakiwa kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Latifa Mohamed ninayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo mtazamaji, niko na mgeni wangu kama kawaida, naye si mwingine ni Samahat Sheikh Miiraj Salim ambaye tutakuwa naye katika udadavuzi wa mada yetu kwa undani zaidi. Karibu sana. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Ahsantum.
Kwa kuanzia labda Sheikh, tuko katika ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ambavyo ni nguzo muhimu katika dini yetu ya Uislamu. Lakini hebu tufahamishe nini maana ya ibada na malengo yake.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neno la ibada katika lugha ya Kiarabu tunaweza kusema ni unyenyekevu kamili kwa kumnyenyekea Muumba au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-ibada maana yake hili neno al-ibada ni neno ambalo limebeba maana pana zaidi ya unyenyekevu. Lakini ibada wanadamu kama wanadamu, kutokana na ibada ndio maana tumeumbwa. Yani lengo kubwa la kuumbwa ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratu Dhariyat aya 56 anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa lengo la kuwaumba majini na watu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo malengo ya kuumbwa mwanadamu. Lakini pia hili neno lenyewe ibada lina maana pana zaidi na lina maana finyu. Maana finyu ya neno ibada ni pale panapotamkwa ibada, huwa ma yatabadaru fi adhahanina, ni kile kinachokuja kwenye mabongo zetu. Ukitaja tu ibada, mtu anawaza ni swala, ibada mtu anawaza ni funga, ibada mtu anawaza hija na mambo mengine ambayo tulio yazoea unapotaja neno ibada. Lakini hii ni ibada kwa maana finyo, yani kuwaza swala kuwa ni ibada tu au funga kuwa ni ibada, hii ni maana finyo. Lakini maana pana ya ibada maana yake ni kutumikia. Hii ndo maana pana. Utaona neno kutumikia ni kubwa zaidi kuliko kuwa ibada ni swala, kuliko kuwa zaidi ibada ni funga, kuliko kuwa zaidi ibada ni hija. Kwa hiyo kutumikia ni kubwa zaidi kuliko kufunga, bali kufunga ni sehemu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kuswali ni sehemu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kwenda hija ni sehemu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria hata malengo ya ibada zote. Malengo ya ibada zote, jami'ul ibadati zote tastahdifu ila taqwa. Malengo yake makubwa ni ucha Mungu, ni mtu kuwa mcha Mungu, kama ambavyo anasema katika Qur'an, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enye watu muabuduni Mola wenu. Kwa hiyo mutlaqul ibada, yani kila ambacho kinachoitwa ibada kinaingia. Sasa iwe funga iwe swala, kila ambacho kinachoitwa ibada kinaingia. Kwa hiyo utakuta kwa maana tumechukua tafsiri nzuri, yani ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu ai mtumikieni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, na malengo ya ibada hizo ni ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo malengo ya ibada ni mtu kufikia levo na daraja ya kuwa ni mcha Mungu.
Naam Shekhe, umezungumzia kuhusiana na kutumikia, labda kutumikia huku ambapo umepazungumzia ni kutumikia kupi?
Tuliposema neno ibada ni maana ya kutumikia, tukimaanisha ni maana pana zaidi kuliko maana ya kufikiria kuswali na kufunga. Yaani maisha ya mwanadamu yanatakiwa yawe ni yenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ukitafuta riziki ya halali huhesabika ni ibada, kwa kuwa wewe pale unamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta jambo la halali. Kwa mtu anapotoka nyumbani kwake akatoka kwenda kufanya shughuli zake za halali, huyu mtu yuko katika ibada. Maana yake anatafuta riziki ya halali ambayo imeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utamuona hawezi kuiba. Kwa nini? Kwa sababu yeye anahisi maisha yake yote anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kusema urongo kwa sababu anajua yeye anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufanya asiyofaa kwa sababu anakumbuka kwamba yeye anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa utaona Mwenyezi Mungu hatumikiwi katika swala tu, wala Mwenyezi Mungu hatumikiwi katika kufunga tu, wala Mwenyezi Mungu hatumikiwi katika hija tu, bali Mwenyezi Mungu anatumikiwa katika mambo mengi. Na ndio maana tukasema kuifanya ibada kuwa ni swala tu ni kuifinya maana yake. Kuifanya ibada ni kuwa ni kufunga tu ni kuifinya maana yake. Kufanya ibada ni kuwa hija tu ni kuifinya maana yake. Lakini hata kutafuta riziki ya halali vile vile ni ibada. Na hii ndio maana tukasema ni kwamba tafsiri pana ya neno ibada maana yake ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tumeona kwamba tumeweza kufahamu nini maana ya ibada, lakini pia tumeweza kufahamu nini hasa kutokana na malengo ya ibada. Hasa kupitia maana hiyo ya ibada ambayo umetufahamisha, labda tuangalie nini maana ya funga pamoja na malengo yake.
Ibada ya funga, kwanza neno funga katika ni neno la Kiarabu asaumu, ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili chake tunasema ni kufunga. Kufunga katika lugha maana yake ni nini? Kufunga katika lugha maana yake ni al-imsaku, ni kujizuia. Na hapa ni kujizuia na kitu chochote kile kikiitwa kwamba huku ni kufunga, kujizuia na jambo la aina yote. Katika Qur'ani mama yake na Nabillahi ya Isa ambaye ni Maryam alaiha salam, yeye amesema inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimetia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga. Lakini funga yake ilikuwa nini? Akasema falan ukallima lyauma insiya, kwamba leo sizungumzi na mtu yoyote. Manake kajizuia na kuzungumza. Kwa hiyo pale akahesabu amefunga kwa kuwa amejizuia. Kwa hiyo funga katika lugha maana yake ni al-imsaku, ni kule kujizuia. Lakini tunaposema funga kisheria na hasa katika maana tuliyokuwa nayo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga maana yake al-imsaku anil akli washurb, ni kujizuia na kula na kunywa, wasairi almufattarat, na vile vifunguzi, vitu ambavyo vitakavyopelekea kuharibu funga yako. Kwa hiyo unajizuia na kula na kunywa, lakini wakati huo huo unajizuia na kila chenye kuharibu funga yako, chenye kusababisha funga yako ikaharibika. Na kujizuia huko min tului alfajr, ni kutoka kuchomoza kwa alfajiri ila ghurubi shams, mpaka pale jua linapokuwa jua limezama. Hapo huhesabika wewe umefunga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza funga hiyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mloamini mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Na malengo ya nyinyi kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, malengo mnatakiwa muondoke nayo baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani ni nyinyi kuwa la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lengo lile lile ambalo tulilolisema jami'ul ibadati tastahdifu ila taqwa, kwamba ibada zote malengo yake ni kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo na ibada ya funga ni chombo ambacho kinaweza kumfanya mtu afikie levo ya kuwa ni mcha Mungu.
Kwa hiyo lengo la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhakikisha kwamba tunabadilika katika mazingira tuliokuwa nayo na kwenda katika level ambayo inaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na maisha yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, nayo ni maisha ya mtu kuwa mcha Mungu.
Naam Sheikh, tumeona kuwa funga sio kujizuia tu na kula wala kunywa. Unaweza kujizuia na kufanya kitu chochote, lakini pia si katika mwezi tu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tuangalie maana ya uchamungu. Tunapozungumzia uchamungu huwa tunamaanisha nini?
Neno uchamungu wanazuoni wamelieleza kwa njia mbalimbali ya kuelezea maana ya uchamungu, lakini mimi nitosheke na maneno ya Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam alipotufundisha ni nini maana ya uchamungu kwa sentensi yenye kujitosheleza. Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam alipozungumza uchamungu ameupa uchamungu vipengele vinne. Kipengele cha kwanza akatuambia hiya alkhawfu min aljalili, ni mtu kutawaliwa na hofu ya Mungu. Hiki ni kipengele cha kwanza ambacho kinachounda uchamungu, ni mtu kule kutawaliwa na ile hofu ya Mungu. Lakini kipengele cha pili, wala amalu bitanzili, ni kutendea kazi yale yaliyoteremshwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyoteremshwa katika Qur'ani, yaliyoteremshwa katika Injili, yaliyoteremshwa katika Taurati, yaliyoteremshwa katika Zaburi. Kwa hiyo kipengele cha pili ni kuyatendea kazi yale yanayopatikana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipengele cha tatu, waridha bilqalili, na kuwa na tabia ya kuridhika na kidogo. Kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokujalia urizike na hali yako. Umejaliwa leo chakula chako, riziki yako leo ni ugali, basi urizike na huo ugali huo. Kule kurizika kwako ni katika kipengele cha kuunda uchamungu. Lakini kipengele cha mwisho cha nne, wal istidadu liyaumi rahili, ni kuwa na maandalizi na umauti. Kwa hiyo utaona kwamba uchamungu unaundwa na vipengele vinne. Kwanza ni mtu kutawaliwa na hofu ya Mungu. Cha pili ni kutendea kazi yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha tatu ni kuridhika na kidogo. Kisha cha nne ni kujiandaa na umauti. Mtu anapokuwa amekamilisha vipengele hivi vyote vinne, wakati huo huo yeye ana hofu ya Mungu, wakati huo huo utendea kazi yaliyoteremshwa katika Qur'an au katika Taurati au katika Zaburi au katika Injili, na wakati huo huo huridhika na kidogo, lakini wakati huo huo hujiandaa na umauti, huyu mtu huitwa ni mcha Mungu, anakuwa amefikia katika level ya ucha Mungu. Na tabaan kama tulivyosema kwamba attaqwa hiya athamaratu almarjua min alibadat, kwamba ucha Mungu ndiyo tunda peke yake tunalolitarajia kulichuma kutokana na ibada zote tunazozifanya.
Naam Sheikh, kutokana na maana hiyo ambayo umetufahamisha ya uchamungu, tumeona kuwa uchamungu ni kutawaliwa na hofu ya Mungu, lakini pia kutendea kazi aliyoteremshwa na Mungu, lakini bila kusahau kuridhika na kitu kidogo. Lakini kujiandaa pia na umauti ni maana halisi ya uchamungu. Hasa katika maana hizi na vipengele hivi ambavyo umetutajia vya uchamungu, tuangalie sasa ni zipi faida za uchamungu.
Kwanza kabla ya kutizama faida ya uchamungu au mtu kuwa mchamungu, tutambue kwamba uchamungu ni wosia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye akiitwa Abu Dhari. Abu Dhari huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ausini, nipe usia. Amemfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kitu, ausini, nataka tu unipe usia. Qal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, usika bittaqwallah, cha kwanza ninachokuhusia mimi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa innahu ra'sul amri kulluhu, yani kwa kuwa mambo yote unayoyataka mazuri mazuri yawe njia yake ni ucha Mungu. Maisha yako yawe yanapatikana ndani ya ucha Mungu. Kila kitu kizuri, mambo yako yote yatawaliwe na ucha Mungu. Sasa kuna faida gani ya mtu kuwa mcha Mungu? Kwanza, mtu anapokuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu humpa faraja, anapata faraja mwenye matatizo yake. Kila mimi nina matatizo, kuugua, nikufanyaje? Unajua watu hufikiri matatizo wakati mwingine ni mtu kupigana nayo tu. Hapana, lakini wakati mwingine unatakiwa utafute level fulani. Ukifikia level fulani yatosha kuondokana na yale matatizo. Mfano, ukifikia level ya uchamungu ni njia tosha ya kukutoa katika matatizo, bali ni njia ya kukuza riziki. Yani ukitaka riziki yako ikue, basi kufikia level ya uchamungu kunakuza riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humpa pa kutokea. Ana matatizo atapata njia ya kutokea. Ana mambo yake hayaendi atapata njia ya kutokea. Kwa nani? Kwa sababu kafikia level tu ya kuwa mcha Mungu. Lakini katika upande wa riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo akasema, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkunjulia riziki kiasi cha yeye kutokutegemea. Yaani anashangaa biashara yake ni kuuza nyanya na vitunguu, bamia, kisha amejenga. Sasa mimi hata sielewi nimejengaje namna hii. Biashara yangu ni hii, lakini sielewi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa riziki, anatanua riziki yake, anakuza riziki yake pasi na yeye mwenyewe kuhisi namna riziki yake, anajikuta tu kwamba anahisi ametoka katika level ameingia kwenye level nyingine. Lakini vile vile faida ya pili ya mtu kuwa uchamungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anapofikia level ya uchamungu humpa uwezo wa kupambanua mambo. Anapata ule upeo wa kupambanua mambo, anajua hili ni la haki na hili ni la batil, hili ni la sawa, hili sio la sawa. Kwa hiyo mtu anapokuwa mcha Mungu anajua anatakiwa kufanya kipi na kipi asifanye, anapewa ukubwa wa kupambanua mambo. Lakini vile vile anafutiwa makosa kwa kuwa mcha Mungu, lakini anasamehewa na madhambi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Suratul Anfal aya ya 29. Amesema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, intattaqullaha, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqanan, anakupeni uwezo wa kutofautisha mambo baina ya haki na batil, baina ya zuri na baya. Lakini wayukaffir ankum sayyiatikum, lakini Mwenyezi Mungu hukufutieni yale makosa yenu, wayaghfir lakum, na anakusameni madhambi yenu. Hii ni faida ya pili ya mtu kuwa mcha Mungu. Lakini faida ya tatu ni al-ilmu nafi'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu aliyefikia level ya ucha Mungu kisha ikawa anatafuta elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa elimu yenye manufaa. Kwa kuwa tu mcha Mungu anapata ile elimu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuallimukumullah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufunzeni, maana yake atakupeni elimu yenye manufaa na nyinyi. Na tabaan kama unavyojua, yani elimu yako kuwa na manufaa haimnufaishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wewe ndio utakayenufaika na elimu yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa ni elimu yenye manufaa. Lakini na jambo jingine ni kwamba mtu anapokuwa mcha Mungu, faida nyingine ya nne ni kwamba anakuwa amepata uhifadhi kutokana na maadui, inakuwa ni kinga.
Mtu anapofikia level ya ucha Mungu anakuwa tayari, anakuwa na kitu kinachoitwa alwiqaya, ulinzi. Anakuwa tayari ana ulinzi wa kutosha ambao ulinzi huo kutokana na maadui zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wa intasbiru, ikiwa mtasubiri, watattaqu, na mtakuwa wacha Mungu, la yadhurrukum kaiduhum shay'an, hamtodhuriwa na vitimbi vyao. Sasa vyo vitimbi vya makafiri, vyo vitimbi vya maadui, lakini umuman bil munasaba kwamba vitimbi haviwezi kukudhuru, ubaya wao hauwezi kukudhuru, kwa sababu wewe uko katika levo nyingine, uko katika levo ambayo inaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na jambo la mwisho ambalo nahitimisha nalo ni kwamba mtu anapokuwa amefikia levo ya uchamungu, basi mtu huyu huwa siku zote na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hilo katika Qur'an, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, mcheni Mwenyezi Mungu na tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote yuko na wale wacha Mungu. Kwa mtu anapokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhani wajua, mtu anapokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haogopi jambo lolote, kwa sababu yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi imetosha. Kwa hiyo atakuwa anamtegemea mtu ambaye tayari yeye ana kwa kumtegemea amejitosheleza. Hizo ni faida ambazo zinapatikana, baadhi ya faida tabaan zinazopatikana mtu anapofikia levo na daraja la kuwa ni mcha Mungu.
Shukran Shekhe. Labda inawezekana vipi mtu kuwa mcha Mungu ndani ya mwezi mmoja na hali ya kuwa kuna miezi 11? Lakini pia utamjua vipi mtu huyu ni mcha Mungu kutokana na matendo yake, ama labda ni kipi ambacho anakifanya ili kuweza kumtambua mtu huyu ni mcha Mungu?
Ni swali zuri kwamba katika tumepewa mwezi mmoja tu wa kufunga, na kisha ndani ya mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe wacha Mungu katika mwezi huo mmoja. Na swali linasema, yawezekana vipi mtu akawa ni mcha Mungu katika kipindi kidogo namna, katika kipindi ambacho kina masiku machache kama haya, hali ya kuwa ameishi katika miezi 11? Tabaan, kwanza kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani palikuwa pana miezi miwili nyuma ambayo naomba kwa lugha nitakayoitumia, natamani kuitumia, ni kwamba ukichukua mwezi wa Rajab, ukachukua na mwezi wa Shaabani na ukachukua na mwezi wa Ramadhani, mimi ninaweza nikaita kwamba ni miezi ya kiibada, kwa lugha fupi, miezi ya kiibada. Na katika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuitambulisha hii miezi mitatu amesema, inna rajaba shaharullahi, kwamba mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Na tukienda kutizama fadhila za mwezi wa Rajabu na umuhimu wa mwezi wa Rajab, na katika miongoni mwa mambo yanayopatikana katika mwezi wa Rajab, katika baadhi ya hadithi zimesema, mansama yauman min Rajabi, atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, ujibat lahul janna au wajabat lahul janna, yani mtu huyu ni wajibu kwake yeye kuipata pepo akiwa amefunga siku moja katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo maandalizi yalipaswa kuwa, au mtu, na hapa ndo wengi tunaghafilika, huwa tunaikumbuka Ramadhani lakini hatukumbuki pana mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kisha pana na mwezi wa Shaabani ambapo Bwana Mtume anasema wa Shaabana shahari, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Kisha ndipo pana mwezi wa umma wa Mtume ambao ni mwezi wa Ramadhani, akasema wa Ramadhani shaharu ummati, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Sasa fikiri we unafanya maandalizi katika mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajituma Kuwa mcha Mungu, kufuta madhambi, kufuta makosa yako, kujitengenezea lifestyle ambayo inaridhiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake katika mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kisha waendelea kuitengeneza hiyo lifestyle katika mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni mwezi wa Shaaban. Sasa unapotumia vizuri mwezi wa Rajab, ukautumia vizuri mwezi wa Shaabani, na ukaja kukutana na mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani ambao una muda wa siku 30. Utaona kwamba uwezekano wa wewe kuwa mcha Mungu ni kitu ambacho kinachowezekana kulingana na maandalizi yako uliyoyafanya kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini na hii kuonyesha kwamba ucha Mungu ni jambo ambalo tulipaswa kulitafuta katika ibada zetu nyingine. Tulizungumza kwamba ibada zote, iwe swala, kama ulikuwa unaswali kwa kawaida tu, wewe ulikuwa unafanya ibada, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala inakataza mambo maovu. Kutoka katika uovu na kuishi katika maisha yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu, tayari wewe unatafuta ucha Mungu. Kwa hiyo kama hukuufikia vizuri, basi utaufikia vizuri wakati wa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ucha Mungu kiukweli waweza kupima kwa mambo madogo. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapima ucha Mungu kwenye vitu vidogo. Kwa hiyo kipimo, inawezekana mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atupima, je, tumeishi vile tulivyoamrishwa? Tumeamrishwa tukaamrishika, tulikatazwa tukakatazika. Sasa ndani ya siku 30 tutoke kweli tuliamrishika sisi katika mwaka huu tukaamrishika, tulikatazwa na tuka. Sasa haya tutayajua kwa kipimo hichi cha kilichowekwa cha siku chache, ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ayamun maadudat, masiku yanayohesabika. Mfano, nitapiga mfano mdogo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara nyingi hufanya au hupima wacha Mungu kwa mambo madogo. Mfano, tukitizama kisa cha mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Talut. Huyu alitoka kwenda kupigana na adui wa Mwenyezi Mungu, insaha ta'bir, adui wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Jalut. Mtume mmoja, mtume wa Mwenyezi Mungu, na mmoja alikuwa ni adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu akataka kujua katika jeshi lake lote, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu katika jeshi lake lote alilolibeba, je, ana wacha Mungu wangapi? Wangapi wako tayari kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kutetereka? Ni wangapi wacha Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema aliondoka na jeshi lake, wakafika mahala. Walipofika mahali, Mwenyezi Mungu akamwambia inna Allaha mubtalikum binahar, Mwenyezi Mungu anakupeni mtihani kwa maji. Huyu bwana akatembea na jeshi lake mpaka wamesikia kiu, kisha wameona maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia inna Allaha mubtalikum binahar, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mtihani kwa maji. Tena maji hayo akasema faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa, anawaambia atakayekunywa basi huyo hayuko pamoja na mimi, hayuko pamoja na mimi. Na isipokuwa yule ambaye hatokunywa huyo yuko pamoja na mimi. Sasa Mwenyezi Mungu akasema fasharibu minhu illa qalilan minhum, walikunywa wote isipokuwa wachache mno. Kwa hiyo akajua wacha Mungu ni wangapi aliongozana nao yule mtume wakati anaelekea kwenye ile vita. Akajua wacha Mungu ni wale wachache ambao hawakunywa, lakini wengi walikunywa. Kwa akajua ana kundi kubwa, lakini ndani ya hilo kundi wacha Mungu ni wachache. Sasa walipofika mbele ya yule adui, wale wengi waliokunywa yale maji wakaonyesha athari za wao kutokuwa wacha Mungu. Wakamwambia yule mtume wa Mwenyezi Mungu, la taqata lana liyauma bijaluta wa junude, kwamba leo hatuna uwezo sisi wa kupambana na jeshi la nani? La Jaluti, kwa sababu tayari wao si wacha Mungu. Wakiwaona jeshi la Jaluti mkubwa mno kuliko jeshi lao. Lakini wale ambao hawakunywa yale maji, wao wakasema kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, Ni mara ngapi vikundi vidogo vidogo vinaweza kushinda makundi makubwa? Kwa hiyo utaona wamepimwa kwa kitu kidogo, lakini walipofika wale ambao hawakunywa tayari wakaonyesha athari za uchamungu. Wakasema ni mara ngapi vikundi vidogo vidogo vyaweza kupambana na makundi makubwa makubwa na vikayashinda yale makundi makubwa makubwa, lakini biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kadhalik tumeishi mwaka mzima, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupima kwamba je, safari ya mwaka mzima, wakati tumetembea mwaka mzima, palikuwa pana swala, palikuwa pana mambo mengi, pana funga wakati zile funga nyingine za sunna, na kwa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo ya kiibada ndani yake. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kujua sisi tumefikia level ya uchamungu? Sasa hawezi kutupima, lazima apate kitu cha kutupima. Je, tumeishi katika ridhaa zake, tumeishi katika matakwa yake, tumeishi katika mfumo wake, akatuwekea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yale masiku ni machache, lakini ni masiku ambayo ndani yake mtu anaweza akamka ni mcha Mungu na akawa ni mcha Mungu kulingana na maandalizi ya kila siku aliyokuwa akiyafanya katika maisha yake. Ama kumjua huyu ni mcha Mungu, narudi pale pale katika maneno ya al-Imam Ali ambapo amesema ucha Mungu unaundwa na vipengele vinne. Sasa tukitaka kumjua huyu ni mcha Mungu, ni kwanza tulisema awe ametawaliwa na hofu ya Mungu. Mtu yote mwenye kutawaliwa na hofu ya Mungu, lakini haimtoshi tu kutawaliwa na hofu ya Mungu. Vile vile tukasema kipengele cha pili, lazima atendee kazi ya vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Yaani wakati huo huo ana hofu ya Mungu, lakini anaamrishika, anaamrishwa, anaamrishika na Qur'ani, anakatazwa, anakatazika na Qur'ani, bal hata na Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokujieni nacho Mtume kikamateni, alichokatazeni kiacheni. Kwa hiyo awe aliamrishwa na akaamrishika, pamoja na kuwa na hofu ya Mungu. Pia awe na tabia ya kurizika na kidogo, kile alichojaliwa akarizika nacho. Sasa ukimuona mtu namna hii na pia na akajiandaa na umauti, yani yuko tayari amejiandaa na safari ya umauti. Na kwa sasa hivi kwa lugha ya leo, mfano kuandaa sanda ni sunna. So, kuandaa sana, lakini watu wengi hawapendi sana kujiandaa na umauti. Anaona nikijiandaa mimi nikaandaa sanda nikaiweka kabatini sanda yangu, au nasafiri nikasafiri nikachukua sanda nikaweka kwenye begi langu, suna tabaan kufanya hivyo. Lakini mtu anaona kama vile anakaribisha umauti, unaona kama vile nkujitengenezea pepo la umauti. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba watu wengi wanaweza wakawa na vipengele hivi vingi. Cha kwanza, wakawa kweli wanahofia Mungu, wakawa kweli watendea kazi yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, wakawa na tabia ya kurizika, lakini kujiandaa na umauti ni jambo zito kwao. Kwa hiyo utaona kwamba vipengele hivi vinavyotimia kwa mtu, mtu huyu hujulikana kuwa ni mcha Mungu. Bali wanazuoni wameenda mbali zaidi ya nje ya hii maana. Wamesema ukitaka kumjua mcha Mungu utamjua kwa maneno matatu. Jambo la kwanza wanasema utamjua kwa kitu kinachoitwa al-ikhlas. Al-ikhlasu maana yake ni an ta'amala kulla shay'in qurbatan ila Allah ta'ala, nkufanya kila kitu kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitafanya kazi ya halali qurbatan ila Allah ta'ala, kwa kuwa nijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Nitazungumza na mwenzangu vizuri kwa kuwa kuzungumza naye qurbatan ila Allah ta'ala, najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Nitaishi na mke wangu mume wangu kwa uzuri kwa kuwa maisha yangu na yake ni qurbatan ila Allah ta'ala, kwa kuwa tajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hutawaliwa na lile neno la kwanza la ikhlas, manake hafanyi kitu isipokuwa anapofanya jambo lolote hufanya kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni neno la kwanza. Lakini neno la pili pia ambalo litakalomtawala kuonekana yeye mcha Mungu ni al-akhlaqu, ni tabia. Na hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kwa hiyo mtu kutawaliwa na kufanya vitu siku zote kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo akatawaliwa na tabia njema, Huyu hutengeneza mwamvuli wa muonekano wa kuwa yeye ni mcha Mungu. Lakini neno la tatu ni al-ijtihadu, ni kuwa na juhudi, ambapo hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man ijtahada wajada, kila ambaye atafanya juhudi hupata kwa kadri ya juhudi zake. Sasa sio wewe unaingia kazini asubuhi, mwisho saa 3 umefunga biashara yako, kisha unataka uwe ni tajiri mkubwa, na wakati kuna mwenzako anaingia asubuhi kisha na ukesha pia na usiku, masaa yake ya kulala katika biashara yake pengine masaa 6 au pengine masaa 4, kisha wewe unataka kuwa naye sawa. Hapana, kila ambaye atakayefanya jambo akajituma hupata kwa kadri ya vile ambavyo, kwa kadri ya ile juhudi yake aliyoitumia. Kwa hiyo uchamungu kwa mujibu wa wanazuoni pia wanasema utawaliwa na mambo haya matatu: ni mtu kuwa na juhudi za kutosha, lakini wakati huo huo juhudi za kutosha sio za kutafuta riziki tu, hata kuwa na juhudi za kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuwa na tabia njema na mtu kuwa na ikhlas, maana yake kufanya mambo kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwenye sifa hizi hujulikana kuwa ni mcha Mungu.
Aina mtazamaji, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, katika darasa hili utaweza kujifunza mambo mengi hasa hasa ambayo yanahusika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia Sheikh ameweza kutufahamisha mengi zaidi kama ambavyo ametufahamisha ili kuweza kumtambua mtu mcha Mungu, lakini pia mambo mengi ambayo amezungumza hapo awali. Mimi ni Latifa Mohamed niliyokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Nipende kumshukuru Sheikh ambaye ametudadavulia mada yetu kwa undani zaidi, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi chetu kuanzia tulipoanza hadi hapa tulipofika. Usikose kupata chakula hiki cha ubongo kila siku ifikapo muda na wakati kama huu. Kwa leo hatuna la ziada. Nikwambie tu kwa heri, karibu tena wasaa mwingine.